Vijana power! Vijana power! Bana, maoni yangu ni kwamba sisi vijana kama Mumias West na wana bodaboda, ningependa kuongelea kwa upande wangu, upande wa governor.
wana bodaboda
Governor Fernandes Barasa. Governor, sisi tulikuchagua Kakamega County kuwa kama gavana wetu. Na maneno yenye unatufanyia saa hii si maneno ya yenye ulituahidi. Wewe saa hii umesahau maendeleo, kazi ni kuhangaishana na kijana wetu Rashidi.
Kusumbua mheshimiwa.
Gavana, kitu ya kwanza ulituambia maendeleo utatufanyia. Mpaka saa hii hakuna kitu umetufanyia. Barabara kutoka Mumias kwenda Indangalasia ulisema ni wewe. Lakini hiyo maneno tulikuja tukagundua ni ya World Bank. Hakuna kitu unatufanyia. Ni maendeleo gani tulikuchagua utufanyie? Kama ni maendeleo yote hapa Mumias, Oparanya ndiye atufanyia. Wakati Oparanya alitoka aliacha kile kitu ikiwa sawa. Si ni kweli vijana? Saa hii Mumias hauwezi tembea usiku, my friend. Kila mahali ni giza. Uko na governor.
Ni giza bwana.
Mataa Oparanya alituwekea lakini haziwaki. Ukienda wewe ati mara sijui tokeni, sijui nini. Yaani giza Mumias ni town. Mumias ni town. Ni gavana mgani mwenye town yake iko kwa giza? Ukiangalia hata ile taa yetu pale, angalia hiyo ni ya Kamko, na angalia vile iko. Haiwaki. Watu wanatembea usiku, wanaibiwa. Mtu akitoka kazi hata saa 2 kwa giza anapigwa tisa.
Hata juzi
Na wewe gavana huko, wewe mwenyewe ulikuja hapa kwa level 4 ukatuambia ulikuja hapo usiku sijui ukipatrol Mumias, ukatuambia Mumias ni giza. Sasa hii imesha sijui miezi ngapi, karibu hata mwaka. Mpaka saa hii hatujakuona. Ulisema Mumias ni giza. Kwa nini uliona Mumias ni giza huwezi tuwekea light? Eh? Wamama wanaumizwa huku, wananyang'anywa vikapu, ukiangalia wazee huku wanaumizwa, mang'ombe zinaibiwa, nini zinaibiwa.
Tunataka akuje kwa wananchi.
Wacha tukwambie kama sasa sisi wana Kakamega County, haswa wana vijana wa Mumias West, tunakuambia na tunakuona. Kama hutazingatia ahadi ambazo ulituahidi, tunakupangia siku ya maandamano pia wewe.